Tunaangazia taarifa yetu kuu ambapo Rais William Ruto ametangaza kufutiliwa mbali kwa mkataba ama mikataba ya ununuzi ndani ya wizara za uchukuzi na nishati, ikiwemo makubaliano yenye utata na kampuni ya Adani. Hatua hii inafuata taarifa mpya kutoka kwa washirika wa uchunguzi na washirika wa kimataifa yanayomhusisha Gautam Adani ya kashfa ya ulaghai wa mabilioni ya dola.
Katika hotuba yake ya mustakabali wa taifa mbele ya bunge, Rais William Ruto ameagizwa kufutwa mara moja kwa mchakato wa ununuzi wa miradi muhimu ndani ya Wizara ya Uchukuzi na Nishati kutokana na wasiwasi wa uwazi. Hii inajumuisha mradi wa upanuzi wa JKIA kupitia mikataba ya ushirikiano wa umma na sekta binafsi maarufu PPP pamoja na mkataba wa shilingi bilioni 96 kati ya kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Ketraco na kampuni ya Adani.
Because of the information that has been provided to us by partner nations, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in
Ruto alisisitiza kuwa mchakato wa kupata washirika wapya kwa mradi huu muhimu lazima uanze mara moja ili kuhakikisha utekelezaji wake kwa wakati. Alidokeza ahadi yake ya utawala jumuishi, akidhamini michango ya wananchi wote, iwe ni ya kuunga mkono au kukosoa, akisisitiza umuhimu wa kusikiliza na kujifunza kwa maendeleo ya taifa.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in
Mkataba wa Adani uliosainiwa tarehe 12 Oktoba mwaka huu ulikumbwa na ukosoaji mkubwa kutoka Wakenya, hasa kufuatia tuhuma za udanganyifu na hongo zilizotolewa dhidi ya mwenyekiti wa kampuni ya Adani Gautam Adani na tume ya usalama wa masoko ya Marekani SEC. Licha ya wasiwasi huu, waziri wa nishati Opiyo Wandayi awali aliwahakikishia wabunge kwamba uchunguzi wa kina ulifanywa kabla ya kusainiwa kwa makubaliano hayo.
Immediately commence the process of onboarding alternative partners because these are important projects. Honorable members, the work of taking our nation forward is our collective responsibility as citizens. For this reason, we value the contribution of all, whether they come in the form of support or encouragement, suggestion or proposal, criticism or protest.
Gautam Adani, mwenyekiti wa Adani Green Energy, kwa sasa anakabiliwa na tuhuma za ufisadi na ulaghai kutoka tume ya usalama wa masoko ya Marekani SEC. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.